Mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Nyabubele iliyopo kata ya Kasamwa halmashauri ya mji wa Geita aliyejulikana kwa jina la Janeth Charles mwenye umri wa miaka 18 amefariki kwa kunywa sumu ya panya baada ya kujigundua kuwa ni mjamzito. Global TV ilifika kijiji cha Nyakahongola na kukuta shughuli ya mazishi inaendelea, na hapa baba mzazi wa binti huyo anaeleza kuhusu tukio hilo.
Tukio lenyewe lilinipata muda wa saa 8 hivi za mchana. Sasa tukio lenyewe limeanza kujitokeza kwenye muda wa saa 7. Maana huyu mtoto alikuwa mwanafunzi. Asubuhi alikuwa amewania kwenda shule, lakini alipotoka nje hakufanikiwa kwenda shule sababu ya nguo zake zilikuwa bichi. Alikuwa amefua jioni. Sasa baada ya hapo mtoto akashindwa kwenda shule, kaanza tu na shughuli zingine za kawaida hapa nyumbani, kusomba maji kama kawaida. Alipomaliza kusomba maji akakaa katulia tu. Basi mama yake akamwambia twanga haya makisamvu, naye akasema kwamba nitulie kwanza, nitashughulikia tu mimi mwenyewe. Hayo makisamvu alikuwa ameyachuma yeye mwenyewe. Basi baada ya hapo mtoto akakaa tu akatulia. Mwishowe mama yake akaivisha chakula cha mchana. Alipoivisha akatenga, mtoto akaendamo kwenda kula. Kula tu. Baada ya hapo si tonge mbili tatu hivi, mtoto akawa ametoka nje. Alipotoka nje kidogo tu akarudi ndani. Kuingia ndani, kaingia kwa ghafla tu mpaka chumbani. Kufika chumbani na kuanguka kitandani, tayari akaanza kuharisha na kutapika hapo hapo. Alipomuuliza mama yake, hivi ni nini? Akapiga kelele tu, anasema mama, leo nakufa. Naona. Baada ya hapo sisi tulikuwa tunadhania labda alikuwa na ugonjwa tu wa kifafa, tukadhania labda ni ugonjwa huo huo unayomuingilia tena. Basi baada ya pale mtoto kwendamo nikamkuta yuko hoi. Naona kawaambia msafisheni, muosheni huyu mtoto. Kimaliza kumuosha basi mtaniambia. Walipomaliza kumuosha wakaniambia, basi nikamtafutia huduma ya mara ya kwanza hapo kwenye zahanati. Nimempeleka zahanati tukapokelewa, wakaanza kushughulika naye madaktari, lakini hatukufanikiwa lolote. Mtoto akazidi kuwa na hali mbaya mpaka kufariki dunia muda wa saa 8.
Kwa upande wake, viongozi wa dini na serikali ya kijiji ya Nyakahongola amewataka wazazi kutokuwa wakali kwa watoto wao wanapopata changamoto ili kuepusha kujichukulia maamuzi magumu.
Tuwatie moyo. Naamini kabisa kwamba dada huyu tatizo lililojitokeza mpaka ameze kidonge hicho cha kumfisha, alikuwa ni mjamzito, na ili kujikwamua ndio maana akaona sasa ameze kidonge hicho, na hisi ni baada ya wazazi wake labda kutokumuelewa. Mimi naamini tukikaa na watoto wetu kwa ukaribu, tukaongea nao, tukasema nao, maswala kama na haya yasingejitokeza. Bahati mbaya binti amepata mimba, basi tumuie tu kwa upole, tusionyeshe ukatili juu yake, tujaribu kumbembeleza ili tuweze kuyaokoa maisha yake. Huyu sio wa kwanza, wengi tunawasikia tu kwenye vyombo vya habari. Wazazi tunashindwa kuongea na watoto wetu vizuri kabla na baada hata ya mimba. Leo tumepoteza binti yetu hapa mdogo kabisa, ambaye tungependa awe katika mwenendo wa maisha katika familia zetu. Kwa hiyo nawaomba wazazi wa baba na wakina mama, tujitahidi kuwaeleza watoto wetu kwa upole ili haya matatizo yasije yakajitokeza. Lakini vile vile kwa wanafunzi, naona mpo hapa kwa ajili ya kuja kumsindikiza mwanafunzi mwenzenu. Hebu mjitahidi kufata kile wazazi wanachowaelezeni.
Unapokuwa shuleni fata kusoma, fata kusoma. Aliyempa mimba huyu sasa hivi ataendelea kuvinjari, lakini binti yetu tunamzika leo. Nadhani na nyie leo hapa mnaona ndugu yenu tunamzika. Achana na mambo ya mapenzi ukiwa shuleni. Hawa wanaume wanakukatisha safari yako ya maisha, hatimaye unaelekea kubaya, unatafuta njia mbadala. Naomba mabinti mfate kusoma, lakini hata vijana wenzangu na ninyi, hebu tuwaache wanafunzi wasome. Wanawake wapo wakubwa tena na zaidi. Mwanafunzi ana nini ambacho mwanamke mwingine hana? Tuondoe tamaa zetu ambazo ni za muda mchache tu na mharibia mtoto wa watu maisha.
Mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Dr. Paul Mgeni anaelezea jinsi walivyompokea mpaka alipofikwa na umauti.
Kwa jina naitwa Paulo Mgini, mganga mfawidhi zahanati ya Nyakahongora. Huyu binti tulimpokea jioni ya saa 10 na alifikishwa hapo na wazazi wakidai ya kwamba alikuwa anatapika na kuharisha. Na mara baada ya kumpokea tulimuingiza ni chumba cha kina mama na tukaanza kumhudumia, tukifikiri ya kwamba kama maelezo ya wazazi yalivyokuwa yakisema ya kwamba anaharisha na kutapika, na hivyo tukachukua vipimo, tulidhani ya kwamba labda ana tatizo la malaria, lakini vipimo vyote vikaonyesha ya kwamba hana malaria, na hivyo tulimtundikia dripu kwa ajili ya kuokoa maisha. Na wakati tunahangaika kuweka dripu, kama nusu saa hivi, hali yake iliendelea kuwa mbaya, na ndipo yeye mwenyewe akatuambia kwamba amekunywa sumu ya panya. Mara baada ya kuongea hayo maneno machache, tulimuuliza ya kwamba kwa nini umekunywa sumu? Akakaa kimya, hakutujibu, na hivyo kama dakika 15 akawa amekata roho.
Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.